Bismillahi wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni wapendwa wasikilizaji, tukiendelea na darsa zetu, darsa yetu ya leo inahusu ole wako na kile kitakachokufanya ujutie. Wapendwa wafuatiliaji wetu wa darasa zetu, mwanadamu huyu tumuonaye, tunayeishi naye ni kiumbe, lakini si kama viumbe wengine. Mwanadamu huyu ameumbwa kwa hususiyati za tofauti na mbalimbali na viumbe na wanyama wengine. Mwanadamu huyu, ndugu zanguni, miongoni mwa hususiyati zake ni al-amali. Mwanadamu ili aishi ni lazima afanye jambo, yaani ili aonekane ni kiumbe hai, yuko hai, ni lazima afanye kitu. Kabla ya kuleta dalili mbalimbali, nikimnukuu mwanafalsafa mmoja anasema kwamba ili uishi ni lazima ufanye kitu, ili uishi ni lazima ufanye jambo. Jambo hilo linaweza likawa ni zuri lenye kukuletea manufaa, au jambo hilo linaweza likawa ni baya lenye kukuletea madhara. Tukiendelea ni kwamba thamani ya mwanadamu huyu ipo kwa kile kitu ambacho yeye anakifanya. Fulani anaweza akawa yeye ni raisul qaum, anaweza akawa yeye ni raisi wa sehemu fulani. Ule uraisi wake, kile cheo alichonacho ndiyo thamani yake. Fulani ni dokta, ule udaktari ndiyo thamani yake. Fulani ni kinyume na hivyo, na Mwenyezi Mungu atuepushie katika sifa mbaya, mfano ni mwizi, ndiyo thamani yake. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ili aishi ni lazima afanye kitu, lakini katika hichi kitu anachokifanya ndiko thamani yake iliko. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu amemsifu mwanadamu kwa sifati mbalimbali. Tukiangalia katika Suratu Tin, Mwenyezi Mungu anaanza kumchambua mwanadamu, tena si kumchambua, anamchambua mwanadamu kwa kuanza na viapo, takribani viapo vinne. Mwenyezi Mungu anaapa kwa tini, anaapa kwa zaituni, anaapa kwa mlima Sinai, anaapa kwa mji wenye amani, wa hadha albaladul amin. Akimaliza viapo hivyo kuonyesha uzito wa jambo analokuja kulisema, anakuja kusema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora, tena bora mno. Anaendelea sasa kumchambua, thumma radadnahu asfala safilina, kisha tukamrudisha huyu mwanadamu tukamfanya kuwa duni katika vilivyo duni. Mwenyezi Mungu anaanza kumsifu huyu mwanadamu, tumemuumba kwa umbile lililo bora, lakini anakuja anamrudisha chini. Sasa aya inayofuata ndipo anamchambua sasa kwamba aliye chini ni nani, na je, ni wote walio chini? Na kama si wote, aliye chini ni nani na aliye juu ni nani? Anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati. Hakuishia katika kuitaja imani peke yake, lakini akataja al-a'mali wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na kufanya yale yaliyo mazuri. Si kufanya majambo, bali ni kufanya mambo yale yaliyo mazuri. Kwa hiyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu amemchambua mwanadamu, lakini mwisho anataka kusema kwamba baada ya kumshusha chini ya walio chini, lakini mbora wao katika huyu mwanadamu ni yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na waamilu salihati, na yule ambaye amefanya katika yale yaliyokuwa ni mema. Kwa hiyo katika kufanya katika mwanadamu hususiati zake ni amali, lakini amali zilizokuwa nzuri ni amali zilizokuwa bora za kumkaribisha yeye na muumba wake. Kwa hiyo tumeshaona katika haya mambo. Tukirudi katika sura yetu inasema kwamba ole wako na kile kitakachokufanya ujute, yani kwa zile amali zitakazokufanya wewe ufanyeje, wewe ujutie. Imepokewa hadithi kutoka katika kitabu cha Amali, kitabu cha Sheikh Tusi kwa isnadi iliyopokewa kutoka kwa Imam Ridha alayhi salam, kutoka kwa baba zake mpaka kwa Amirul Mu'minina Imam Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihim. Anasemaje? Jaa Abu Ayyub al-Ansari Alikuja Abu Ayyub al-Ansari ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alienda kwa mtume huyu sahaba mtukufu wa mtume anayejulikana kwa Abu Ayyub al-Ansari, lakini alienda kufanyaje? Faqala, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ausini wa aqlil la'alli an ahfadha, nihusie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nihusie huenda nikawa ni mwenye kuhifadhi wasia huu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, uswika bikhamsin, na kuhusia juu ya mambo matano. Si mahali pake hapa kuyataja yote, lakini jambo letu ni moja tu. Katika hizo nyasia tano mtume anasemaje? Bilyasi amma fi aidi nnas fa innahu alghina, kukata tamaa na vilivyopo mikononi mwa watu, hakika huo ni utajiri. Lakini pia wa iyaka watamaa fa innahu alfaqru alhadir, ni juu yako kuacha tamaa, hakika huo ni ufakiri. Lakini pia waswali swalata muwaddiin, na swali swala ya mwenye kuaga. Lakini wasia wanne katika nyasia tano alizomwambia Bwana Mtume anamuhusia sahaba wake huyu Abu Ayyub al-Ansari, alimwambia wa iyaka wama ta'tadhiru anhu, na ni juu yako kuacha kile ambacho kitakufanya wewe ujutie. Na hapa ndiyo mahalu shahid, ndipo sehemu ambapo tunapata sisi mada yetu hii. Ndugu zanguni Waislamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu la yantiku anil hawa, hauzungumzi kwa matamanio yake, na hata hiki alichokuwa akimwambia sahaba wake huyu mtukufu, na ni katika maswahaba zake pendwa, ni kitu cha thamani kubwa. Iyaka wama ta'tadhiru anhu, ni juu yako kuacha kile ambacho kitakufanya wewe ujutie. Ndugu zanguni Waislamu, unaweza ukaamua sasa hivi kufanya jambo, lakini liangalie jambo lile litakufanya ujutie au litakupa furaha, kama si duniani basi ni duniani na akhera. Unapotaka kufanya lolote, kufanya jambo lolote, lazima uliangalie katika manhaji hii, wa iyaka wama ta'tadhiru anhu, na ni juu yako kuacha kile ambacho kitakufanya ujutie. Bwana Mtume anamuhusia sahaba wake huyu na kutuhusia sote kwa ujumla kwamba ni juu yetu kuacha yale ambayo yatatufanya tujutie, yatatufanya tuombe udhuru, yatatufanya tuombe msamaha. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, ni juu yetu sisi sote, na naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kuhifadhi wasia huu mzima na pia katika kipande hichi cha wa iyaka wama ta'tadhiru anhu, walhamdulillahi rabbil alamin.